Naam, hadithi ya pili inafuatia hapo, wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah bi isnadin dha'ifin. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wudhu'a, yani hakuna udhu, la wudhu'a, hakuna udhu, bimaana si sahihi, haupasi. La udhu'a, hakuna udhu, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur, hakulitaja ismullah, jina la Allah, alaihi, ile wakati wa kuchukua udhu, kwa maana wakati anapoanza. La udhu'a, hakuna udhu, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur ismallahi alaihi, hakulitaja jina la Allah alaihi, wakati yule anachukua udhu, kwa maana hakusema bismillah, bismillahir rahmanir rahim, anaanza pale, basi mtu huyu anakuwa udhu wake haukutimia. La udhua, hakuna udhu, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakulitaja jina la Allah wakati pale anapoanza kuchukua udhu. Hadithi hii akhrajahu Ahmad wa Abu Daudi wa Ibn Majah biisnadin, kwa sanadi iliyokuwa ni dhaifu, kwa maana kwamba hapa huwezi kuchukua hoja ukasema kwamba mtu yoyote ambaye hakusema bismillahi wakati anapochukua udhu hana udhu. Naambia bwana, hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo hii si hoja hiyo, udhu unakuweko. Walitirmidhi, na katika mapokezi ya Imam Tirmidhi katika Sunani Tirmidhi imekuja riwaya an Sa'id bin Zaidi wa Abi Sa'id nahuhu, imekuja riwaya ya Sa'id bin Zaidi na vile vile Abi Sa'id nahuhu, yani kama hiyo mfano wake nahuhu. Waqal, lakini Imam Ahmad akasema hivi, la yathbutu fihi shay'un, la yathbutu fihi shay'un, kwa maana hakijathibiti, la yathbutu fihi, katika hili, shay'un, chochote, la yathbutu fihi shay'un, hakijathibiti chochote katika jambo hili kwamba ukichukua udhu hukusema bismillahi udhu hauna. La yathbutu, la yathbutu, hakijathibiti fihi, katika jambo hili ndani yake, shay'un, kitu chochote. Imam Ahmad yeye ndo moja kwa moja akaikata mzizi wa fitina. Kwa hiyo hadithi hizi tunasema vile vile ni dhaifu, si hoja, ingawaje katika masala haya ya kielimu haya, hususan katika mambo ya elimu ya sayansi ya hadithi, mustalahul hadith, al-allama al-muhaddith al-sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, hadithi hii akaisahihisha hii hapa, la udhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, akasema ni sahihi. Kirudi katika Sunan ya Imam Abu Daudi, yani vitabu vile alivyovisahihisha, inaandikwa Sahihu Abu Daudi, utaikuta hadithi hii ameisahihisha. Na ukienda vile vile katika Sunan ya Imam Tirmidhi, Imam Al-Albani rahimahullah ameandika saa katika kitabu hicho kinaitwa Sahihu Tirmidhi, akaisahihisha hadithi hii kwamba ni sahihi. Lakini maulama wanasema pamoja na usahihi wake bado halijawa jambo hili la kwamba mtu hakusema bismillahi udhu hana. Na wakastadili katika jambo ambalo wanasema hii bismillahi kama ingelikuwa ni hivyo basi taban ingelikuwa ikisikika hata kwa masahaba bismillahir rahmanir rahim, lakini hata masahaba walikuwa hakuna hadithi iliyokuja ikazungumzia kwamba ndio mwendo huo wa masahaba na mtume mwenyewe kwamba bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa ni jambo ambalo lilikuwa la kupendeza kwamba mtu akianza jambo la kheri aanze bismillah, lakini si kwa maana kwamba hukusema bismillah na udhu huna. Hiyo maulama wamesema hadithi hii